Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Mei 29 mwaka 2018 imesema itatoa amri yoyote endapo msanii Wema Sepetu asipotoa taarifa za uthibitisho kuhusu ugonjwa wake. Hayo yameelezwa na Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba baada ya wakili wa serikali Constantine Kakula kudai kuwa hakuna uthibitisho wowote wa kuumwa kwa Wema. Wakili Kakula amedai kuwa hamuoni mshtakiwa wa kwanza Wema Sepetu, ambapo ni mara yake ya pili hajahudhuria mahakamani hapo kwa madai yanaumwa. Baada ya kueleza hayo, mama mzazi wa Wema, Mariam Sepetu, akatoa nyaraka za kusafiria za Wema na kuieleza mahakama kuwa Wema anaumwa na amekwenda nchini India kufanyiwa upasuaji. Wakili Kakula amedai kuwa hakuna uthibitisho wowote wa kuonyesha Wema anaumwa, hivyo anaiomba mahakama isimamie sheria. Kutokana na hoja hiyo, Hakimu Simba amesema ni kweli hakuna uthibitisho, hivyo katika tarehe ijayo uthibitisho unapaswa kuwepo, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 13 mwaka 2018. Mbali na Wema, washtakiwa wengine ni Angelina Msigwa na Matrida Abasi, na kwa pamoja nakabiliwa na mashtaka mawili ya kukutwa na kiwango kidogo cha dawa za kulevya na kuzitumia. Inadaiwa Februari 4 mwaka 2017 katika makazi ya Wema eneo la Kunduchi Ununio, washtakiwa walikutwa na msokoto mmoja na vipisi vya bangi vyenye uzito wa gramu 1.08. Kwa upande wa Wema, yeye anadaiwa kwa Februari mosi mwaka 2017 katika eneo lisilojulikana jijini Dar es Salaam alitumia dawa za kulevya aina ya bangi. Ni story kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingine zaidi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.